Washukiwa 123 wakiwemo wanawake 19 wamefikishwa katika mahakama ya Naivasha hii leo na kushtakiwa kwa uporaji wa mali na uharibifu wa duka la Naivas, ofisi ya mbunge wa Naivasha na hoteli ya Epco wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha ya wiki jana na mapema wiki hii katika eneo la Naivasha. Wakiwa mbele ya hakimu mkuu wa Naivasha kupitia njia ya kidijitali Juliana Ndengeri, washukiwa 100 walishtakiwa kwa makosa matatu ya wizi, uharibifu na umiliki wa bidhaa za wizi kutoka kwa duka la Naivas yenye thamana ya shilingi zaidi milioni 70. Washukiwa wengine ambao hawakufikishwa mbele ya hakimu pia walishtakiwa kwa kuvamia afisi ya mbunge na hoteli ya Epco na kuiba mali ya zaidi ya shilingi milioni 30. Hata hivyo, washukiwa wote walikanusha mashtaka na kupewa dhamana ya shilingi 200,000 taslim. Kesi hiyo itatajwa tarehe 16 mwezi ujao.
Culprits.
Kufuatia hilo, OCPD wa eneo la Naivasha amehakikishia wenyeji usalama na kusema kuwa amewapeleka maafisa wa polisi katika mji huo kushika doria na kuchunga mali.
The situation now, as we speak, is calm. The town is back to normalcy and business is back to normal. But still we have enough security officers at the ground patrolling within the town to see whether there will be any other team which may be thinking to commit several crimes. But we are on the ground to make sure that the place is calm.
Siku ya Jumanne, wafanyabiashara nchini walikadiria hasara ya mamilioni baada ya waandamanaji waliokuwa wakipinga mswada wa fedha kuharibu na kupora mali katika maduka na majumba tofauti. Bentura Kwamboka, K24, saa 1.